One of you in the house of the Lord this morning.
Ni jambo zuri kuwaona nyote katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo.
And I want to assure you that you are in the right place,
Na napenda kuhakikishia kwamba mko sehemu sahihi
in the presence of your Heavenly Father.
katika uwepo wa Baba yetu wa mbinguni.
No better place to be.
Hakuna sehemu bora kuwepo kama hii.
Amen.
Amen.
And we are ready to receive the word, aren't we?
Na sasa je, tuko tayari kupokea neno la Mungu?
Amen.
Amen.
We are back to our series on who this Jesus is.
Tunaendelea katika mfululizo wa masomo yetu kwamba Yesu, huyu Yesu ni nani?
We began during the Easter time
Mfululizo wa masomo haya tulianza msimu wa Pasaka,
trying to understand the identity of Christ
tukijaribu kutambua utambulisho wa Bwana Yesu
and all the things that we have considered so far about Christ.
na mambo yote ambayo tumeshajifunza hadi sasa kuhusu Kristo.
There is one thread that weaves through all of them,
Kuna maandiko machache ambayo yote tunatakiwa kuyapitia,
and that is the divinity of Christ.
na hiyo ni kuhusu uungu wa Kristo.
We have already looked at Jesus as the Son of God,
Tumeshajifunza kuhusu Yesu mwana wa Mungu,
as the Son of Man,
pia mwana wa Adamu,
as the Christ or the Messiah, the anointed of the Lord,
kama Kristo au Masihi mpakwa mafuta wa Bwana,
as the Savior.
kama Mwokozi.
And in all those attributes of Christ, we saw his divinity, his deity.
Na katika sifa zote hizo za Kristo tumeuona uungu wake.
And then we considered what we call the I am statements of Jesus.
Na sasa tukajifunza kuhusu mimi niko.
We have looked at I am.
Tumeiacha hiyo mimi niko.
We have looked at him as the bread of life.
Tumejifunza kuhusu kwamba yeye ni mkate wa uzima,
We have looked at him as the light of the world,
kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu,
as the great I am,
kama mimi ambaye niko,
as the resurrection and the life.
kama ufufuo na uzima.
This morning, I would like us to look at one more of his I am statements.
Asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia kuhusu moja ya mambo yanayozungumzia kuhusu mimi niko,
And that is, Jesus says, I am the door of the sheep and I am the good shepherd.
kwamba Yesu anasema kwamba mimi ni mlango wa kondoo na pia mimi ni mchungaji mwema.
So we're looking at Jesus this morning as the door and the good shepherd.
Tutajifunza leo asubuhi ya leo kwamba Yesu ni mlango wa kondoo lakini pia ni mchungaji mwema.
So turn with me, please, to the book of John, the Gospel according to John,
Naomba tufunue pamoja Injili ya Yohana sura ya 10,
chapter 10. Let's read verses 7 through 16, but I will only be really focusing on verses 7 and 11.
tusome mstari wa 7 mpaka wa 16.
So Jesus again said to them, truly, truly, I say to you, I am the door of the sheep. All who come before me are thieves and robbers, but the sheep did not listen to them. I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy, but I came that they may have life and have it abundantly. I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. He who is a hired hand and not a shepherd, who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees, and the wolf snatches them and scatters them. He flees because he's a hired hand and cares nothing for the sheep. I am the good shepherd. I know my own, and my own know me.
Just as the Father knows me and I know the Father, and I lay down my life for the sheep. And I have other sheep that are not of this fold. I must bring them also, and they will listen to my voice. So there will be one flock, one shepherd.
Amen. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, na wao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwepo kundi moja na mchungaji mmoja.
And may the Lord bless the reading of his word.
Mungu alibariki neno lake.
In ancient times, kings were likened to shepherds
Katika nyakati za kale, wafalme walikuwa wanafananishwa na wachungaji,
to show the relationship between a king and the people that he ruled over.
kuonyesha uhusiano kati ya mfalme na watu waliokuwa akiwaongoza.
And usually sheep depended on the shepherd to lead, direct, and protect them.
Kwa kawaida wa kondoo walimtegemea mchungaji kuwaongoza na kuwalinda.
Amen.
Amen.
Jesus uses this parable of the shepherd
Yesu anatumia mfano huu wa mchungaji
and the sheep to show his relationship with his people.
na uhusiano wake kati ya mchungaji na kondoo kuonyesha uhusiano uliopo kati ya Yesu na watu wake.
As the King of Kings and the Lord of Lords,
Kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana,
Jesus wanted his people to know that he is the good shepherd.
kama mfalme wa wafalme, Yesu alitaka watu wake wafahamu kwamba yeye ni mchungaji mwema.
And Jesus is the unique good shepherd in the sense that he lays down his life for the sheep.
Yesu ni mchungaji wa kipekee kwa sababu yeye aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Unlike the kings of his time, Jesus sacrificed his own life for his flock.
Tofauti na wafalme wa nyakati zake, Yesu alitoa uhai wake kwa ajili ya kundi alilokuwa analichunga.
In order to understand what Jesus is saying when he claims himself to be the door and the good shepherd,
Ili tuelewe yale Yesu anayosema kwamba yeye ni mlango na pia mchungaji mwema,
let's try to look at the context within which he makes this statement.
hebu tuangalie muktadha ambao Yesu anaeleza maelezo haya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In chapter 9 of the Gospel of John,
Katika sura ya 9 ya Injili ya Yohana,
Jesus heals a blind man.
Yesu anamponya kipofu.
This man was born blind.
Huyu mtu alikuwa amezaliwa kipofu.
Jesus opens his eyes.
Yesu akayafungua macho yake.
Now he can see.
Sasa anaweza kuona.
Trouble is, Jesus does the healing on a Sabbath day.
Shida inakuja kwamba Yesu alifanya uponyaji huu wakati wa Sabato, siku ya Sabato.
The religious people were not pleased.
Watu wa dini hawakufurahishwa na hiki alichofanya.
They would rather keep the religious traditions than have a man who has been suffering with blindness healed.
Walikuwa wanaona ni bora kutunza sheria za dini yao kuliko kuona mtu aliyekuwa kipofu anaponywa.
So they accused Jesus of breaking the law.
Kwa hivyo wakamshtaki Yesu kwa kuvunja sheria.
They summoned the healed blind man and questioned him.
Walimwita yule kipofu aliyeponywa na kuanza kumuuliza maswali.
Of course, the blind man was adamant about his healing and belief in Jesus who healed him.
Kwa sababu yule kipofu pia kitu kilichomsaidia yeye alikuwa amemwamini na alikuwa imara kwa imani katika Kristo aliyemponya.
Finally, the religious people decided to excommunicate this healed blind man. They put him out of the synagogue.
Mwisho wale viongozi wa dini wakaamua kumtenga yule kipofu aliyeponywa
Why? Because of his expressed belief in Jesus.
kwa sababu ya kueleza imani yake kwa Yesu.
And Jesus later meets this blind man that had been healed, that he had healed.
Na Yesu akakutana na yule kipofu ambaye ameponywa,
And he introduces himself as the Son of God. Jesus introduces himself as the Son of God.
na Yesu akajitambulisha kwa yule kipofu kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
That you can see in verse 30, 35 of chapter 9.
Unaweza ukaona hilo katika mstari wa 35 wa sura ya 9.
And verse 38 of chapter 9 makes it clear that the healed blind man believed in Jesus as his king.
Mstari wa 38 unathibitisha kwamba yule kipofu alimwamini Yesu kutokana na ule uponyaji.
Whereas the religious leaders refused to acknowledge Jesus as the King of Israel.
Ingawa wale viongozi wa dini walikataa kumtambua Yesu kwamba ni mfalme wa,
And worse still, they were leading the people astray, keeping them from putting their faith in Christ Jesus.
na wakaendelea kuwapotosha watu ili wasimwamini Yesu.
So it was that condition of conflict, that kind of conflict that led Jesus to declare to the people that he was the good shepherd.
Ni kutokana na huo mvutano uliopo kati ya viongozi wa dini na Yesu ndipo Yesu akatangaza kwamba yeye ndiye mchungaji mwema.
And in that way, he was basically saying that the religious people had failed in their responsibilities as the good shepherd over the people.
Na kwa njia hiyo alikuwa anaonyesha kwamba wale viongozi wa dini walikuwa wameshindwa kusimama katika nafasi yao kama wachungaji.
Jesus was saying that the religious leaders were blind and they could not lead the sheep, meaning the people, to their shepherd, meaning God.
Yesu alisema kwamba hawa viongozi wa dini walikuwa ni vipofu, kwa hivyo wasingeweza kuwaongoza watu wanaowachunga kwa Yesu, wasingeweza kuwaongoza ili wamwamini Yesu.
And the prophet Ezekiel describes these religious leaders of his day.
Na inaeleza hawa viongozi wa dini wa nyakati zile.
Let me take you to Ezekiel chapter 34, verses 2 through 6.
Naomba tusome Ezekieli sura ya 34 mstari wa 4 mpaka wa mstari wa pili mpaka wa 6.
Wa pili mpaka wa sita. Let me read from the English Standard Version. So, Son of man, prophesy against the shepherds of Israel. Prophesy and say to them, even the shepherds, thus saith the Lord. Ah, shepherds of Israel, who have been feeding themselves. Should not shepherds feed the sheep? You eat the fat, you clothe yourselves with the wool, you slaughter the fat ones, but you do not feed the sheep. The weak you have not strengthened, the sick you have not healed, the injured you have not bound up, the strayed you have not brought back, the lost you have not sought, and with force and harshness you have ruled them. So they were scattered because there was no shepherd, and they became food for all the wild beasts. My sheep were scattered. They wandered over all the mountains and on every high hill. My sheep were scattered over all the face of the earth.
with none to search or seek for them.
Mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uwaambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya. Wenye maradhi wala hamkuwafunga, waliovunjika wala hamkuwarudisha, waliofukuzwa wala hamkuwatafuta, waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewauliza wala kuwatafuta.
Instead of leading the sheep of Israel, meaning the people, to the true shepherd, that is God,
Badala ya kuwaongoza watu kwa mchungaji wa kweli ambaye ni Kristo,
the religious leaders scattered them and used them for their own gain.
viongozi wa dini waliwatawanya na kuwatumia kwa manufaa yao.
They devoured the sheep and led them into a pit of rebellion against God.
Walianza kuwararua kondoo na kusababisha hao kondoo waweze kumwasi Mungu.
So the selfishness and the corrupt leadership of these religious leaders led Jesus to show them the qualities of a true shepherd.
Uovu na ubinafsi wa hawa viongozi wa dini imemfanya Yesu awafundishe mchungaji mwema anakuwa na sifa zipi.
Unlike the shepherds of Israel who were selfish, Jesus says, I am the good shepherd.
Tofauti na wachungaji wa Israeli ambao ni wabinafsi, Yesu anasema mimi ni mchungaji mwema.
And we can see a true representation, a true picture of a good shepherd again in the Old Testament.
Tunaweza kuona picha halisi ya mchungaji wa kweli katika Agano la Kale.
Let's pay attention again to what the prophet Ezekiel says again in chapter 34 of Ezekiel.
Hebu turudie tena kile ambacho Nabii Ezekiel aliongea katika hii sura ya 34.
Let's read verses 11 through 16.
Hebu tusome mstari wa 11 mpaka ule wa 16.
For thus says the Lord, behold, I myself will search for my sheep and will seek them out. As a shepherd seeks out his flock when he is among his sheep that have been scattered, so will I seek out my sheep, and I will rescue them from all the places where they have been scattered on a day of clouds and thick darkness. And I will bring them out from the peoples and gather them from the countries and will bring them into their own land. And I will feed them on the mountains of Israel, by the ravines and in all the inhabited places of the country. I will fill them with good pasture, and on the mountain heights of Israel shall be their grazing land. There they shall lie down in good grazing land, and on rich pasture they shall feed on the mountains of Israel. I myself will be the shepherd of my sheep, and I myself will make them lie down, declares the Lord. I will seek the lost, and I will bring back the stray, and I will bind up the injured, and I will strengthen the weak, and the fat and the strong I will destroy. I will feed them in justice.
Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Nami nitawatoa katika watu wa mataifa na kuwakusanya katika nchi zote. Nami nitawarudisha katika nchi yao wenyewe, nami nitawalisha juu ya milima ya Israeli, kando ya mifereji ya maji, na katika mahali pote pa nchi panapokaliwa na watu. Nami nitawalisha malisho mema pa juu ya milima ya mahali palipoinuka pa Israeli, litakuwa zizi lao. Huko watalala katika zizi jema, nao watakula malisho mema juu ya milima ya Israeli. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawaharibu, nitawalisha hukumu.
Now, listen to me. What we are following up here is how these statements reveal the divinity of Jesus Christ.
Tunachojifunza katika maandiko haya ni kwamba inaonyesha uungu wa Kristo.
Keep that at the back of your mind, please, as we go through this teaching series.
Naomba hicho kitu ukiweke katika moyo wako wakati tunaendelea na mafundisho haya.
Now you can see the contrast between the shepherds of Israel and the Lord God as the shepherd of his people.
Sasa tunaweza kuona utofauti uliopo kati ya wachungaji wa Israeli na uchungaji ule ambao Bwana Yesu anafundisha.
In Ezekiel 34 verses 2 through 6, the shepherds of Israel did not go look for the lost sheep.
Katika maandiko tuliyosoma kwenye Ezekiel sura 34 mstari wa 2 mpaka wa 6, wachungaji wa Israeli hawakuwa na utaratibu wa kwenda kuwatafuta kondoo wao waliopotea.
But in verses 11 through 16, we see the Lord God goes after the lost sheep in order to bring them back.
Na katika mstari ule wa 11 mpaka wa 16 tunaona kwamba Bwana Mungu yeye anakwenda kuwatafuta kondoo waliopotea na kuwarejesha.
The shepherds of Israel did not heal the sick, but the Lord says, I will heal the sick.
Wachungaji wa Israeli hawakuponya wagonjwa, lakini Bwana anasema mimi nitawaponya wagonjwa.
The shepherds of Israel did not protect the sheep against predators, but the Lord God says, I will protect my sheep against the predators.
Wachungaji wa Israeli hawakuwalinda kondoo wao dhidi ya wanyama wakali, lakini Bwana anasema mimi nitawalinda kondoo wangu dhidi ya wanyama wakali.
Everything is in sharp contrast
Kila kitu kinaonyesha utofauti mkubwa,
between the leaders of Israel as shepherds of God's people and the Lord God himself as the shepherd of his people.
tofauti kati ya wachungaji wa Israeli kama viongozi wa watu na Bwana Mungu mwenyewe kama mchungaji na kiongozi wa watu.
So God is the good shepherd.
Kwa hivyo Mungu ni mchungaji mwema.
You can see that, right?
Unaweza kuona hilo.
Now Jesus is claiming that he, Jesus, is the good shepherd.
Yesu anasema kwamba yeye ni mchungaji mwema,
Basically, he is saying, I am God.
na pia kimsingi anasema yeye ni Mungu.
He's claiming his identity of deity.
Anaeleza utambulisho wake kama Mungu.
And it is on that basis, therefore, that Jesus makes that statement that I am the good shepherd.
Na katika msingi huo ndipo Yesu anasema kwamba mimi ndimi mchungaji mwema.
Because as I said, the above description that Ezekiel gives is about God. It's describing God. And Jesus takes on that claim on himself, basically putting himself in the position of God. And that is who he is.
Katika maandiko ya Ezekiel 34 tuliyosoma, Yesu anaeleza kuhusu, anasimama katika nafasi ya Mungu.
Moses prophesied
Musa alitoa unabii
in Numbers 27, verses 16 and 17,
katika kitabu cha Hesabu
27,
Sura 27 mstari wa 16 na 17.
Na 17. Let the Lord, the God of the spirits of all flesh, appoint a man over the congregation who shall go out before them and come in before them, who shall lead them out and bring them in, that the congregation of the Lord may not be as sheep that have no shepherd.
Bwana Mungu wa roho za wenye mwili wote aweke mtu juu ya mkutano, atakayetoka mbele yao na kuingia mbele yao, atakayewaongoza watokapo na kuwaleta ndani, ili mkutano wa Bwana wasiwe kama kondoo wasio na mchungaji.
Moses tells the people that one day Yahweh will raise up a shepherd for them, a man who will shepherd them,
Musa anawaeleza Waisraeli kwamba nyakati zinakuja ambapo Mungu atamuinua mchungaji kwa ajili ya kuwachunga,
a man anointed of the Spirit of God.
mtu ambaye amepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Ladies and gentlemen, that man is Jesus Christ.
Huyo mtu ni Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So Jesus identifies himself as the true shepherd,
Kwa hivyo Yesu anajitambulisha kama mchungaji mwema, mchungaji wa kweli wa Israeli.
the true shepherd of Israel. He says that the sheep hear his voice,
Anasema kwamba kondoo wake wataisikia sauti yake.
and he calls his own sheep by name and leads them out.
Anawaita kondoo wake kwa majina yao na kuwaongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
In verse 3 of chapter 10, he says his sheep will follow him, and a stranger they will not follow. Verses 4 through 5. Just interpret. The sheep will follow him, and they will not follow a stranger.
Kondoo watamfuata yeye, hawatamfuata mtu ambaye ni mgeni.
And to confirm that,
Na kuthibitisha hilo,
when the religious people wanted the healed blind man to deny the fact that he was healed, the blind man refused to follow the religious leaders and decided to follow Jesus at a great cost, the cost of being excommunicated.
na tunaona hapa kwamba wale viongozi wa dini walipoanza kumhoji yule kipofu aliyeponywa kwamba amkatae Yesu, yeye alikataa akasema mimi nitamfuata Yesu.
Tafsiri wangu ni mpole sana. Ongeza ukali kidogo, twende mbio kidogo.
Sawa.
I really slowing me down.
Okay.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus says, a stranger they will not follow because they know my voice. When I call them, they will follow me.
Anasema mgeni hawatamfuata kwa sababu wanaijua sauti yangu, watanifuata mimi.
But the people didn't get what Jesus was saying.
Lakini watu hawakuelewa kile Yesu alikuwa anasema.
In chapter 10, verse 6,
Sura ya 10 mstari wa 6
back to the Gospel of John,
katika Injili ya Yohana,
the Bible says, John tells us this figure of speech or this parable Jesus used with them, but they did not understand what he was saying to them.
mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia.
So Jesus decided to give them another parable.
Kwa hivyo Yesu akaamua kuwapa mfano mwingine.
He tells them now, not only am I the good shepherd, but I am the door of the sheep.
Anawaambia sasa kwamba sio tu kwamba mimi ni mchungaji mwema, lakini mimi pia ni mlango wa kondoo.
He says, I am the door. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy. I came that they may have life and have it abundantly. Verses 9 and 10.
Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Unlike the religious people who only seek to steal, kill, and destroy the sheep, Jesus came to save the sheep.
Tofauti na wachungaji wa wengine, Yesu ambao wenyewe huwa wanakuja kuiba, kuua na kuharibu.
Lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
And Jesus was so serious about that to the extent that he's ready to lay down his own life for the sheep.
Yesu alimaanisha kile alichokuwa anasema kwamba alikuwa tayari hata kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
And already there, we see the picture of the cross.
Na pale tunaona picha ya msalaba.
Jesus is ready to die on the cross to save us, his lost sheep.
Yesu tunamuona katika msalaba yuko tayari kufa kwa lengo la kuokoa maisha yetu.
So he is telling the religious people, ninyi mnatafuta kutafuna kondoo, mimi nimekuja kuokoa kondoo.
He tells the religious people that you have come to devour the sheep, but I came to save them.
And I am even ready to die for them in order to save them.
Na pia niko tayari kufa kwa ajili ya kuwaokoa hawa kondoo.
Verse 11, he says, I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. Verse 12, he who is a hired hand and not a shepherd, who does not own the sheep, sees the wolf coming and leaves the sheep and flees. And the wolf snatches them and scatters them. Verse 13, he flees because he is a hired hand and cares nothing for the sheep.
Yohana 10 kuanzia mstari wa 11 anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake.
Jesus is the good shepherd.
Yesu ni mchungaji mwema.
The thief comes to steal, to kill, and destroy.
Mwizi anakuja kuiba, kuharibu na kuangamiza.
And he says when the hired shepherd sees the wolf coming, instead of protecting the sheep, he flees, leaving the sheep vulnerable to the wolves.
Mchungaji wa mshahara anapomwona mbwa mwitu anakuja, yeye hukimbia na kuacha kondoo katika hali ambayo wanaweza kuangamizwa na mbwa mwitu.
And he does them because he does not care for the sheep.
Anafanya hivyo kwa sababu yeye hajali kuhusu hao kondoo.
And I pray that these teachings will help us to open our eyes
Na ninaomba haya mafundisho yaweze kutufungua macho yetu.
to understand that under whatever spiritual leadership you are,
Tuelewe kwamba katika uongozi wowote wa kiroho ambao tumepewa,
is that spiritual leader really concerned about your welfare, or he sees you as an opportunity for personal gain?
je, katika uongozi wako una nia ya kujipendelea, yani wewe?
No, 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 no. Uwe na uwezo wa kuangalia unapojikuta huko chini ya uongozi wa kiroho fulani, huyo kiongozi wa kiroho anajali kweli ustawi wako wa kiroho, wa kiuchumi, wa kimwili, au anakutumia wewe kama fursa ya yeye kujinufaisha na kujinenepesha. Wale kina bring this so that I give you this anointing. Hapana, anointing comes from the Lord.
Amen. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So Jesus is teaching us a very, very important thing here.
Yesu anatufundisha kitu cha muhimu sana hapa.
Let's listen and pay attention.
Naomba usikilize kwa makini.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
While the religious leaders were ready to kill
Wakati viongozi wa dini walikuwa tayari kuua,
not only the sheep, but they were ready to kill even Jesus himself
sio tu walikuwa tayari kuwaua kondoo, lakini pia walikuwa tayari kumuua hata Yesu mwenyewe
in order to protect their positions and power.
kwa lengo la kulinda nafasi zao.
Jesus is ready, unlike them, Jesus is ready to give up his life for them.
Tofauti na hawa wachungaji wa Israeli, Yesu yuko tayari kutoa maisha yake, uhai wake kwa ajili ya kondoo.
You know, Jesus was a threat to the religious leaders because through his teaching of the truth, he was exposing them for who they were.
Yesu alikuwa kupitia mafundisho yake Alikuwa anafunua uovu wa wale viongozi wa dini.
Now, I want you to see this other thing. Jesus explains his close knowledge of his sheep, comparing it with his intimate relationship with his heavenly Father.
Yesu alikuwa anaonyesha kwamba ukaribu wake na kondoo anaulinganisha na ukaribu uliopo kati yake na Baba wa mbinguni.
Basically, he is saying, the way I am so close to my heavenly Father, in the same manner I am so close to my sheep.
Vile ambavyo nipo karibu na Baba yangu wa mbinguni, ndivyo hivyo hivyo nipo karibu na kondoo.
He says he knows his sheep and his sheep know him,
Anasema anawafahamu kondoo wake na kondoo wake wanamfahamu,
just as the Father knows him, Jesus, and he, Jesus, knows the Father.
kama vile Baba anavyomjua Yesu na Yesu anavyomjua Baba.
That's what we read in verses 14 and 15.
Tutakaposoma mstari wa 14 na wa 15,
And here's another point, very important.
na kuna pointi nyingine ya muhimu.
In verse 16, Jesus makes it clear that his sheep are not just the people of Israel.
Na katika mstari wa 16 tunaona Yesu anaweka wazi kwamba kondoo wake sio tu wale watu wa Israeli.
He says, and I have other sheep that are not of this fold.
Anasema pia kutakuwapo ninao ambao si wa zizi hili.
What kind of fold was he talking about?
Hilo zizi alilokuwa analiongelea ni zizi la aina gani?
The fold he was referring to were the people of Israel, the Jewish people.
Hili zizi alilokuwa anaongelea ni wana wa Israeli, Wayahudi,
The people he came to.
watu ambao yeye alikuja kwa ajili yao.
But now he is expanding their understanding of the reason why Jesus came to earth.
Anaendelea kufafanua zaidi kwamba sababu ya yeye kuja duniani ni nini.
Yes, it is true that I was primarily sent to the house of Israel, but not only for the house of Israel.
Ni kweli anasema kwamba kweli nilitumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini sio hao tu,
Other sheep I have
ninao kondoo wengine pia
that currently are not a part of this fold.
ambao sasa hivi sio sehemu ya zizi hili.
What were the other sheep?
Hawa kondoo wengine walikuwa ni akina nani?
The Gentiles.
Hawa walikuwa ni watu wa mataifa,
You and me.
mimi na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is saying that I'm ready to lay down my life, not only for the people of Israel, but for the people of the whole world.
Yesu anasema kwamba niko tayari kutoa uhai wangu sio tu kwa ajili ya watu wa Israeli, bali kwa watu wa ulimwengu wote.
I have come to save not only the people of Israel, but the people of the whole world, the Gentiles.
Sikuja tu kuwaokoa watu wa Israeli, bali watu wa dunia nzima, watu wa mataifa.
Do you follow?
Je, unafuatilia?
Hebu mwambie jirani yako, Yesu alikuja kwa ajili yangu pia.
Tell your neighbor that Jesus came for me.
But here's another point we need to take note of.
Kuna kitu kingine cha kujifunza pia.
Jesus is making it clear
Yesu anaweka wazi.
that the Jews and the Gentiles do not form two distinct folds.
Yesu anaeleza kwamba Wayahudi na watu wa mataifa hawatofautiani, hawakai mazizi tofauti.
Yes. There is not going to be two folds, a fold for the Jews and a fold for the Gentiles. No, Jesus says there is going to be only one fold.
Hakutakuwa na zizi kwa ajili ya Waisraeli na zizi kwa ajili ya watu wa mataifa. Yesu anasema litakuwepo zizi moja.
It says in verse 16 at the end, there will be one flock and one shepherd.
Anasema kisha kutakuwapo kundi moja na mchungaji mmoja.
Meaning the distinction that existed between the Jews and the Gentiles is going to be broken down in Christ to make the two distinct groups now in Christ Jesus one group.
Ile tofauti, Yesu anamaanisha kwamba ile tofauti iliyokuwepo kati ya Waisraeli na watu wa mataifa inaondoka, na Waisraeli na watu wa mataifa watakuwa kwenye kundi moja.
The book of Ephesians chapter 2,
Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2,
the Apostle Paul describes the same concept.
Mtume Paulo anaeleza kitu hicho hicho.
And I want you to take particular note on verse 21.
Nataka tuangalie ule mstari wa 21.
The Apostle Paul states that Christ unites Jew and Gentile into one holy temple.
Yesu anasema kwamba anawaunganisha Waisraeli na watu wa mataifa katika hekalu moja.
Yani, if you ever had a chance to study the diametrically opposed stance between the Jews and the Gentiles, you will see an amazing work that Christ is doing to bring them into one group.
Tukiangalia utofauti ambao ulikuwepo kati ya Waisraeli na watu wa mataifa, hapa tunaona kile Yesu anachotaka kufanya kuwaunganisha.
He is uniting them into one holy temple.
Anawaunganisha kuwa hekalu moja takatifu.
Then again in Romans chapter 11, the Apostle Paul tells us something very unique here.
Na tukisoma Warumi sura ya 11, Mtume Paulo kuna kitu anatufundisha hapa.
Pay attention to verse 24 particularly. Paul tells us that the Gentiles, who are a wild olive tree, are grafted into the cultivated olive tree, which is Israel.
Mstari ule wa 24, Yesu anasema kwamba watu wa mataifa ambao ni mzabibu mwitu wanakwenda kupandikizwa katika ule mzabibu wa kweli ambao ni Waisraeli.
Do you understand that?
Je, mnaelewa hapo?
Paul is using the language of tree grafting to explain the unification in Christ Jesus of the Gentiles and the Jews. He looks at the Jews as the good cultivated olive tree, but Jesus is now taking the Gentiles, who are the wild olive tree, and grafting them into the cultivated olive tree, Israel.
Bwana Yesu anaeleza kwamba wale wa Israeli ambao ni mzabibu wa kweli wanakuja kuunganishwa kwa njia ya kupandikizwa. Wale watu wa mataifa ni mzabibu mwitu unapandikizwa kwenye mti wa mzabibu wa kweli ambao ni Waisraeli.
That is why now John the Revelator, in Revelation 7 verse 9, he sees a great multitude standing before the throne and before the Lamb. He says, from every nation, from all tribes and all peoples and all languages, as one multitude now they are standing before the throne of God in heaven.
Na ndipo katika Ufunuo sura ya 7 tunaona Yohana anaeleza kwamba aliona umati mkubwa wa watu wa mataifa, makabila mbalimbali.
I thank God that Jesus did not come only for the Jews.
Na mshukuru Bwana Yesu kwamba hakuja kwa ajili ya Wayahudi peke yao.
That one day even the Maasai will stand before the throne of God in heaven.
Na siku moja hata Wamasai watasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu
Because of what Jesus has done.
kwa sababu ya kile Yesu alichofanya,
Making one flock under one shepherd.
kutengeneza zizi moja chini ya mchungaji mmoja.
Wapendwa, in Jesus Christ, we are all made one.
Wapendwa, katika Yesu wote tunafanywa kitu kimoja.
Bila kujali elimu yako, utajiri wako, ulikotoka, familia uliozaliwa, whatever you have, sisi ndani ya Kristo ni kitu hiki kimoja.
Amen. Regardless of your background, we are one in Christ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus lays down his life for the sheep and that he may take it up again in verse 17.
Yesu anautoa uhai wake kwa ajili ya kondoo ambapo atauchukua tena. Ule mstari wa
Sasa sikiliza kwa makini kwa sababu hapo tena ana reveal uungu wake.
Listen careful because Jesus is revealing his divinity.
Anasema nayatoa maisha yangu ili niyatwae tena.
He says he's laying his life so that he can take it back.
Maana yake anasema Nachagua kufa, lakini nina uwezo tena wa kurudi kuwa hai.
Meaning that he chose to die, but he is capable of coming alive again.
Nitakufa kwa ajili ya kondoo wangu ili kuwaokoa, lakini nitaibuka tena kuwa hai kwa ajili yao.
I will die for my sheep for the purpose of saving them, but I will live again.
Hakuna mwanadamu anayeweza kufa na kuwa hai tena.
No one can die and live again.
Kwa hiyo by that statement alone, Jesus is saying, I am God.
Kwa maelezo hayo Yesu anasema yeye ni Mungu.
I have the ability to die and I have the ability to come back to life.
Nina uwezo wa kufa, lakini nina uwezo wa kuishi tena.
Na utoa uhai wangu ni utwae tena.
Na utoa uhai wangu ni utwae tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
He says, no one, no one takes my life from me.
Anasema hakuna mtu anayeweza kuchukua uhai wangu,
But I lay, verse 17, no, verse 18 now. But I lay it down on my own accord. Kwa hiari yangu mwenyewe nayatoa maisha yangu.
lakini nayatoa maisha yangu, uhai wangu kwa hiari yangu mwenyewe.
Verse 18. Anasema, I have the authority to lay it down and I have the authority to take it up again.
Anasema kwamba anayo mamlaka ya kuutoa uhai wake, lakini pia anao mamlaka ya kuurejesha uhai wake.
This is a claim to divinity.
Haya ni madai ya uungu.
Jesus basically says he has the power to die when he chooses to, and he also has the power to rise from the dead.
Yesu anasema kwamba ana uwezo wa kufa akichagua kufa, lakini ana uwezo wa kuishi tena.
And again, that statement foretells his death on the cross and his resurrection from the dead.
Na hiyo inatueleza tena kwamba kifo chake pale msalabani na kufufuka kwake tena.
For the only one who has the power to restore life is God.
Mwenye uwezo wa kurejesha uhai ni Mungu peke yake.
So if Jesus claims that he can restore his life, basically he is saying he is God.
Kwa hiyo kama Yesu anasema ana uwezo wa kurejesha uhai wake, hivyo Yesu ni Mungu.
In the words of the Apostle Paul in Philippians chapter 2, verses 6 through 8,
Katika maneno ya Mtume Paulo katika ile Wafilipi sura ya 6, sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8,
mpaka wa nane, Christ Jesus, who, though he was in the form of God, did not count equality with God a thing to be grasped, but emptied himself by taking the form of a servant, being born in the likeness of man. And being found in human form, he humbled himself by becoming obedient to the point of death, even death on the cross.
ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza na akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus didn't die because the people killed him and he couldn't protect himself. No, he died because that was the exact plan of God to save the world. He laid down his own life on his own accord. Nobody took it from him.
Yesu alikufa sio kwa sababu alishindwa kuwazuia wale watu wasimuue, lakini ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba hiyo ilikuwa ndio njia ambayo ingetumika kuwakomboa wanadamu.
A good shepherd is one who points people to the ultimate good shepherd, Christ Jesus,
Mchungaji mwema ni yule ambaye anawaelekeza watu kwa mchungaji mkuu ambaye ni Kristo Yesu,
and not to himself.
na sio kwake yeye mwenyewe.
Jesus is the one who gave up his life for his people.
Yesu ndiye pekee alitoa uhai wake kwa ajili ya watu wake.
Hakuna mchungaji mwanadamu aliyekufilia wewe. Yesu Kristo mchungaji mwema ndiye aliyekufa kwa ajili yako.
There is no pastor who ever died for you. Only Jesus died for you.
Kwa hiyo ninadiriki kusema na nimulike kwa kamera, kila mtu anayeitwa Mkristo, ukikaa chini ya mchungaji ambaye anakuvutia kwake kuliko kukuelekeza kwa Kristo, hauko mahali sahihi. Kimbia haraka uwe salama.
Now I want to tell you, if you have a pastor who is interested in Guiding you to look at him, not to Jesus. You should run away from that pastor.
The people we pastor should hear the voice of Jesus in the word that we teach and preach, and that word must point them to Jesus, not to us.
Maneno tunayowafundisha ya waelekeze kwa Yesu. Yaani watu tunaowachunga kupitia mafundisho wamfuate Yesu.
And as I conclude,
Na ninapokwenda kumaliza,
I once posted on social media a piece that I wrote. I once posted on social media a piece that I wrote
niliwahi posti kwenye mitandao ya kijamii kitu ambacho niliandika hivi:
on how to recognize if you are under the right shepherd.
jinsi ya kutambua kama uko chini ya mchungaji sahihi.
And allow me to quote myself here.
Na mniruhusu mimi
Nijinukuu mwenyewe.
nijinukuu mimi mwenyewe.
Kwa hiyo hii ni nukuu ya Ole, by Ole.
This is the quote from Pastor Ole.
Sasa nisikilize kwa makini sana.
Listen very carefully.
Hii itakusaidia popote unapojikuta upo kwenye kanisa lolote unapojikuta, itakusaidia kuelewa uko chini ya mchungaji sahihi au chini ya mchungaji mbabaishaji.
This will help you to understand if you are under the care of a good pastor or an evil pastor.
Kwa hiyo wachungaji wenzangu, natoboa siri zenu.
My fellow pastor, I reveal your secret.
How you can tell if you are under the right spiritual leader.
Jinsi gani unaweza kutambua kwamba uko chini ya kiongozi sahihi wa kiroho?
There are some characteristics to look for in a true servant of God.
Kuna sifa ambazo unaweza ukazikuta kwa mtumishi wa kweli wa Mungu.
A true servant of God will do the following 6 things that I propose to you today.
Mtumishi wa kweli wa Mungu atafanya mambo sita yafuatayo ambayo naenda kuwaeleza.
Na akifanya kinyume, ujue huyo sio mtumishi wa Mungu.
If he does the opposite, you should know he is not the servant of God.
Na hii ni ufunuo Mungu alinipa siku moja tu ni share na watu wanaonifuata huko mitandaoni, baada ya kuona ujinga mwingi unaoendelea humo.
This is the revelation I received from God.
Namba 1,
One.
a true servant of God
Mtumishi wa kweli wa Mungu
will point you to Christ
atakuelekeza kwa Kristo
and not to draw you to himself.
na sio kwake mwenyewe.
He will build the people up with the word
Atawajenga watu kupitia neno la Mungu.
and teach them to rely on God and to be able to pray for themselves instead of relying on the prayers of the so-called men of God.
Atawafundisha watu kumtegemea Mungu. Watu watamuamini Mungu na kumuomba Mungu na sio kutegemea kuombewa na mtumishi wa Mungu.
Let's pause and meditate on that for a minute.
Naomba tutafakari kuhusu hilo.
There are so many ministries around.
Kuna huduma nyingi sasa hivi.
The trend of the ministry, mwelekeo wa huduma, is to try to make the people believe that the leader of the ministry is specially anointed and only he can pray for the people because only his prayers are answered by God.
Mwelekeo wa huduma hizi
So you have sometimes even to pay them money in order for them to offer you their special anointed prayer. Au ni wahuni.
sasa hivi huduma nyingi zina lengo la kuonyesha kwamba yule kiongozi wa huduma ndio mtumishi wa Mungu na ndiye ambaye anatakiwa kutegemewa. Kwa hivyo,
Kiongozi wa kweli atakufundisha namna ya kuweza kwenda mwenyewe mbele za Mungu
a true leader will teach you how to go on your own before God
and pray for yourself
na kujiombea wewe mwenyewe,
and make you believe that even your prayers can be heard and answered by God.
na pia uweze kuamini hata maombi yako yanaweza yakasikiwa na Mungu na kujibiwa.
He will build you up in the word.
Atakujenga kwa neno la Mungu.
To understand your position as a child of God who can at any time present himself or herself before his heavenly Father without relying on the man of God.
Yaani atakuwezesha kutambua nafasi yako kama mwana wa Mungu, ambapo unaweza ukaenda mbele za Mungu wewe mwenyewe pasipo kumtegemea mtu anayejiita mtumishi wa Mungu.
Umeipata hiyo?
Have you understood?
Mtumishi wa kweli wa Mungu atawaelekeza watu kwa Mungu, sio kwake yeye mwenyewe, na kupitia neno atawafundisha watu kujua kuomba wenyewe bila kutegemea maombi ya mtu wa Mungu.
The true leader will guide his people to God and will teach them to pray for themselves and trust God.
Namba 2,
Now, namba mbili.
a true man of God will not boast and put down other servants. He will realize that God calls people differently and that the differences in calling, ability, anointing, and gifts do not mean that one is better than the other. They are just different. Sijui kama umeipata hiyo.
Mtumishi wa kweli wa Mungu hatajivuna na kujisifia na kuwabeza watumishi wengine wa Mungu kutokana na zile karama ambazo Mungu amempa, kwa sababu karama ni kitu ambacho kinatutofautisha, lakini hakionyeshi kwamba wewe ni bora kuliko watumishi wengine.
Umeipata hiyo? Namna ya kutambua kama uko chini ya mtumishi wa Mungu sahihi.
How to know if you are under the 270.
God anoints us differently.
Mungu anatupaka mafuta kwa namna tofauti tofauti.
God gives us different giftings,
Mungu anatupa karama mbalimbali tofauti.
even different levels of anointings,
Pia kuna viwango vya upako kwa kila mtu.
kwa kusudi tu la kukamilisha mwili wa Kristo.
For the purpose of building the body of Christ.
Hatuwezi wote kuwa faith healers.
We cannot all be faith healers, waponyaji.
Kuna wengine watapewa karama ya uponyaji, wengine watapewa karama ya kutia moyo,
Some will be given a healing. Some will be given the healing ministries. Some will be given
wengine watapewa karama ya kufundisha na kuwafunulia watu kweli za Mungu.
the gift of teaching people the word of God.
Wewe mwenye karama hii haina maana kwamba ni bora kuliko mwenye karama ile au ambaye hana hiyo karama ulionayo wewe.
If you have
Hapana, ina maana tu kwamba Mungu amegawa hizi karama kitofauti tofauti kwa makusudi maalum.
the one having one gift doesn't mean he's better than others who doesn't have that gift.
Kwa hiyo ukijikuta huko chini ya mchungaji au nabii au mtume ambaye ana karama fulani amepewa na Mungu, alafu anataka kujenga uelewa kwa wanaomfuata kwamba yeye peke yake, ujue huyo hakufai, run away from him.
If you are under the servant of God who claims to be the best because of a certain gift God has given him, run from him.
Number 3,
Namba 3,
a true man of God or woman of God will be humble.
mtumishi wa kweli wa Mungu atakuwa mnyenyekevu.
He will not exalt himself and pretend to be too spiritual.
Hatajiinua na kujifanya ni wa kiroho sana.
But he will humble himself and exalt Christ more.
Yeye atajinyenyekeza, lakini atamuinua Kristo zaidi.
He will delight in the name of Jesus being mentioned more than his own name.
Atafurahishwa jina la Yesu linapotajwa zaidi kuliko jina lake.
Ataimba ule wimbo wetu pendwa, mimi nipungue, wewe uongezeke.
Uongezeke.
Huyo ndo mtumishi wa Mungu. Kuna mahali ukienda jina la mtumishi litatajwa mara 30, jina la Yesu mara moja nusu.
In some places when you go to worship, the name of that servant will be mentioned 30 times, but the name of Jesus only once.
The minds of the followers, the lips of the followers are full of the name of the servant than they are full of the name of Jesus.
Mioyo ya wale waumini na midomo yao imejaa jina la yule mtumishi na sio jina la Yesu.
Kama uko mahali pa namna hiyo, uko mahali sivyo ndivyo, kimbia.
If you are in a place of that kind, run away to save your soul.
Salimisha roho yako. We are called to lift up the name of Jesus, and he has promised when we lift him up, he will draw many to himself.
Tumeitwa kuliinua jina la Yesu, na Yesu anasema akiinuliwa atawavuta wengi kwake.
Tumefika namba ngapi?
Namba 3, tunaingia namba 4.
Namba 4. A true servant of God will not use the word of God and prayers to manipulate people for his own personal gain. Particularly, he will avoid greed for money.
Mtumishi wa kweli wa Mungu hatalitumia neno la Mungu kwa lengo la kujinufaisha mwenyewe,
Na ataepuka tamaa ya fedha.
na ataepuka tamaa ya fedha.
Hiyo tamaa ya fedha si mnaona humo, lakini kwenye huduma si mnaona? Mtu anafundisha neno sio ili kuwafungua watu na kweli ya neno na kuwaweka huru na kweli ya neno, ni namna ya kukuweka sawa akuchomoe.
No, these servants, they just teach you so that you will be in a position to give something to the servant.
Moja siku moja nikamsikia anasema, alikuwa ni mzungu huyo. Oh, I hear the Lord. I hear the Lord. He is bringing to my mind Psalm 98 verse 5. Oh, the Lord is telling me, take out your check and write 98 and 50 cent dollars. Yee! Ikasema hii kali.
Siku moja nimemsikia mtumishi wa Mungu mmoja mzungu anasema kwamba Mungu anasema na mimi uandike cheki ya dola 95,000.
Mwingine nikaenda mahali alikuwa anaendesha seminar.
In some place I went, there was a servant.
A very good servant of God, tena ni mhubiri wenu pendwa. I will not mention his name, msije mkaondoka hapa matumbo yanawauma. So he came to a town I was in and I was very happy. I wanted to go and listen to him live kabisa yani. I went there. Ngoja niseme kwa Kiswahili haraka to move kwa sababu hao si Waswahili wote hapa. Nikaenda pale akahubiri vizuri sana. Yaani amenibariki kabisa kwa mahubiri yake. Alipotibua sasa mwishoni, anasema Bwana anasema na mimi niombe maombi maalum. Maombi? Hakunaga maombi maalum, kuna maombi. Narudia, hakunaga maombi maalum, kuna maombi period. Wewe umewahi kusoma kwenye Biblia mahali popote panaposema special prayer?
Hapana.
Niletee hiyo verse. The Lord, Bwana ameweka moyoni mwangu niombe maombi maalum kwa makundi ya watu hawa. Kundi la kwanza, watu wenye sadaka ya dola 1,000 wakimbie mbele, wapige mstari wa kwanza hapa. Na watu na ujinga wao wakakimbia mbele na dola zao. Wajinga ndio
Waliwao.
walikuwa wanaliwa. Damu likashuka, wenye dola 500 wapige mstari wa pili. Watu na dola zao 500. Mimi niko pale, I'm watching, I'm like, oh God have mercy. Dau likashuka, wenye dola 300 mstari wa tatu. Wenye dola 200 mstari wa ngapi uko wa nne? Akaishia kwenye dola 50. Kwa mistari ikapigwa pale. Mimi ninabaki najiuliza, huyu Mungu anayeahidi kuwabariki watu waletao sadaka, itakuwaje kwa yule ambaye uwezo wake ni kutoa dola 1? Yeye hahitaji maombi ya baraka maalum. Nikajiongeza tu nikasema, huyu sio Mungu, ni tamaa ya fedha Kutoka moyo wa mtumishi wa Mungu. Siku hiyo sikutoa sadaka, nilikataa kuliwa. Mmenielewa eh?
You understood?
A true servant of God will not use the word of God to manipulate people.
Mtumishi wa kweli wa Mungu hatalitumia neno la Mungu kwa lengo la kuwarubuni watu.
Na watumishi wenzangu mnaonisikiliza ambao mmenikasirikia, nipe dakika yako moja nikupe tu ushuhuda. Hapa kwenye kanisa ninalochunga, Tanzania Assemblies of God, ICC Dodoma, nimewafundisha washirika wa kanisa langu utoaji unaoitwa utoaji kwa moyo wa kupenda. Ninaweka hitaji la huduma ya Mungu mbele yao, naacha hiari ya mioyo yao iamue wanataka kufanya nini kwa ajili ya hitaji hilo, bila kuwa psych up with promises of blessing. Kanuni ya Mungu haibadiliki. Ameshasema kwenye neno lake, tukimtolea na kumtumikia kwa uaminifu kwa utoaji wetu atatubariki. Mimi sihitaji kutumia ahadi za baraka kama njia ya kushawishi watu watoe. Wakitoa wenyewe wataona kanuni ya Mungu inafanya kazi kwenye maisha yao. Na kwa taarifa yako, tuko ndani ya hivi ninavyoongea na wewe, tuko ndani ya jengo la ghorofa 3. Nyumba ya ibada imejengwa kwa mwaka mmoja bila kuchangishana hata siku moja, bila kumkwaza mtu kwa namna yoyote.
Amen. Amen.
Watu wanamtolea Mungu kwa kupenda wenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Tumefika namba ngapi? Nimebakiza mbili ni kuacha. Namba 5. A true servant of God will realize that he is only a part of the body of Christ and that he has no peculiar uniqueness over others. Therefore, he will consider himself and his ministry to be a part of the church of Jesus Christ as a whole.
Mtumishi wa kweli wa Mungu atatambua kwamba yeye ni sehemu tu ya mwili wa Kristo na hana sifa za kipekee juu ya wengine.
Na atajiona kwamba yeye na huduma yake ni sehemu ya kanisa la Yesu Kristo kwa ujumla.
Amen.
Hana upekee wowote.
Amen.
Ukiwa chini ya mtumishi anayedai ana upekee
If you are under the servant of God who claims to be peculiar
in anointing,
katika upako, katika uelewa wake na kufundisha neno la Mungu,
in his understanding and teaching of the word, akidai ana upekee kwenye maombi na maombezi yake,
claiming to be unique in prayers, and
hakunaga upekee.
there is no peculiarities.
Kuna utofauti tu Mungu anaweza akatupa kwa sababu hii na ile.
Only differences exist because God has given us those differences.
Kanisa halisi la Bwana Yesu, kwani makanisa mengine ni fake? Sasa poleni, nimetumia tu mfano kwa sababu nimeona hilo jina mahali. Kama ni kanisa lako uwe na amani tu. Hakunaga upekee.
There is no uniqueness.
Umeshawahi kumsikia mchungaji yule akisema yeye ndiye mchungaji pekee aliyeko hapa Dodoma mjini?
Have you ever Pastor Ole saying he's the only pastor in Dodoma?
Mtakuwa mjinga. Na mimi sio mjinga.
You'll be a fool.
Hata Elia pale alipodhani anamwambia Bwana, I am the only prophet left in Israel. Baba anamwambia, no.
Hata Elia aliposema yeye ni nabii wa pekee, Mungu anamwambia hapana, ninao wengine 7,000.
Ninao wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kimbia upekee. Huo ni upotofu.
Run from that peculiar.
6 na mwisho. A true servant of God will be accountable to a higher authority over him. He cannot stand alone and be everything to himself and the sole decision maker in all things. No, he will have a team of leaders with him who will make important decisions together with him.
Mtumishi wa kweli wa Mungu Hatasimama peke yake, bali atawajibika kwa mamlaka iliyo juu yake, na hata kwenye maamuzi hatafanya mwenyewe, bali atashirikisha timu ambayo itakuwa chini yake.
Kuna msemo unasemaga, if you cannot to sit under authority, you have no right to wield authority.
Kuna msemo unasema kwamba kama huwezi kukaa chini ya mamlaka, huna haki ya kushika mamlaka.
Ya kushika mamlaka. Kama huwezi kukaa chini ya mamlaka, huna haki ya kupewa mamlaka. Kwa mtumishi wa kweli wa Mungu hawezi kuwa kila kitu yeye mwenyewe.
The true servant of God will not be everything to himself.
Ndugu zangu, kumbukeni maandiko yanasema hazina hii tumebeba katika vyombo vya udongo. We are human.
Sisi ni wanadamu.
Nobody has it all together.
Hakuna mtu ambaye ana kila kitu.
You are strong in this area, you are weak in that area.
Uko vizuri kwenye eneo moja, lakini kwenye eneo lingine wewe ni dhaifu.
You are accomplished in this area, you have a shortcoming in this area.
Umefanikiwa kwenye eneo moja, lakini kwenye eneo lingine hujafanikiwa.
Lakini mara zote hilo eneo ambalo wewe umepungukiwa kama mtumishi wa Mungu, Mungu huwa anahakikisha anakuletea watu ambao wana uwezo kwenye hilo eneo ulilopungukiwa wewe. Nisikilizeni watu wa Mungu, hili ni kanisa la Bwana Yesu. Amesema kwenye Mathayo 16:18, I will build my church and the gates of hell will not overcome it.
Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda.
It is Jesus who is building this church.
Ni Yesu ambaye analijenga hili kanisa
Kuwakamilisha watakatifu.
to accomplish the saints.
Nisikilize. Kwenye uhai wangu ndani ya Ukristo, kila kanisa ambalo nimewahi kuwepo, nimegundua Mungu ameweka karama zote zinazohitajika ili huduma ya kanisa ikamilike.
In my life, in every church where I have been, God has put all the gift to,
Lakini jambo la pili nimejifunza, hakuna mahali hata moja nimekuta hizo karama zote they have been vested in one person.
na katika kila kanisa nimeona sio karama zote ziko chini ya mtu mmoja.
Hamna.
Hakuna.
Niwatobolee udhaifu wangu kama mchungaji wenu.
Should I reveal my weaknesses as your pastor?
I know I am a very good preacher.
Najua kwamba mimi ni mhubiri mzuri.
I know I am a very good teacher of the word.
Najua kwamba mimi ni mwalimu mzuri sana wa neno la Mungu.
But I am not a good encourager.
Lakini mimi sio mtia moyo mzuri.
Lakini Mungu amenipa mchungaji Amos Meigaru.
But God has given me Pastor Amos Meigaru.
Wakati mwingine tunakaa kwenye vikao vya wazee, kuna washirika wana mambo ya kijinga, tunataka kupitisha maamuzi magumu, lakini anakujaga kama mchungaji wa faraja. Lakini wapendwa, tukiamua hivi, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mnajua udhaifu wangu mwingine?
Do you know my other weakness?
I am not a good administrator.
Mimi sio mtawala mzuri.
Lakini Mungu amenipa Rodrick.
But God has given me Rodrick.
Atajua ni nani atafagia kanisa, ni nani atapanga viti, shemasi gani watafanya nini, yuko hapa. Ndio maana kanisa hili lina utaratibu mzuri.
You know.
Mungu amenipa administrator.
Amen.
Sasa unataka kujifanya ni kila kitu, manake you are superhuman and we don't have superhumans.
Unajifanya kwamba wewe ni kila kitu, unajua yote. You are not a superhuman.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mengi mengine ningeweza kueleza,
There are other things I could have told you,
lakini nataka tujue
but I want you to know
Yesu ndiye mchungaji mwema.
Jesus is the shepherd.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sisi vichungaji vidogo vidogo
And we small pastors,
tunajifichaga tu chini ya huyu mchungaji mwema.
we are just hiding under the good Shepherd.
Na ndio maana wakati mwingine tunaonekana kama tuna kamana maana, hatuna maana yoyote tusipofunikwa na mchungaji wa kondoo.
And that's why sometimes we look important, but because we are being covered by the good pastor.
Ndio maana ninatoa onyo kwa watumishi wenzangu,
That's why I give you warning, my fellow preachers.
tuache mbwembwe, tuache kuwadanganya watu,
We should stop deceiving people.
tunyenyekee.
We should be humble.
Huduma hii tumepewa na yeye mwenye kanisa lake.
This ministry we've been given by God.
Hata kama amekupa karama fulani ambayo wengine hawana, ujue tu ni kwa ajili ya kanisa lake, tumia kwa unyenyekevu.
Even if you have been given a lot of gifts, you should know that these are from God and you should use for His church.
Have you received the word today?
Je, mmepokea neno la Mungu leo?
Hallelujah.
Hallelujah.
Let's stand on our feet.
Naomba tusimame.
Ningekuwa mwimbaji, kama sio anointing yangu imezidi, ningewaimbisha ule wimbo unasema, let the church say amen.
If I was a singer,
Let the church say amen.
amen.
God has spoken, so let the church say.
Say amen.
Nyinyi si mnauweza? Hebu tupige basi mara moja.
Let the church say amen.
Amen.
Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Oh, let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen.
Father in heaven, we thank you for your goodness. Asante kwa ajili ya rehema zako na neema yako juu ya maisha yetu. Asante Kristo Yesu kwa vile jinsi ulivyo wewe kwa ajili yetu. Wewe ndiwe mchungaji wetu mwema. Wewe ndiwe mlango. Tunapita ndani yako na kuweza kuaccess baraka zote za Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Sio kwa sababu ya vile sisi tulivyo, lakini Bwana kwa ajili ya yale ambayo pale msalabani pa Calvary ulifanya kwa ajili yetu. Uliyatoa maisha yako kwa ajili yetu, kondoo wako tuliopotea, ili upate kutuokoa na kutuleta ndani ya zizi lako, ili liwepo zizi moja na mchungaji mmoja. Asante kwa sababu kupitia damu yako iliyomwagika msalabani, sisi leo ni sehemu ya zizi hili la kondoo wa Mungu, na wewe ndiwe mchungaji unayetuchunga na kutulinda na kutuongoza. Tunanyenyekea chini yako e Bwana kwa mioyo ya shukrani kwa ajili ya yale umefanya kwa ajili yetu. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Na wakati tukiwa mbele za uwepo wa Mungu, inawezekana yuko mtu ambaye